Kuelekea kwenye utsaguzi mbomu wa mwaka udzao. Utafiti wa vivi karibuni wa shirika ra TIFA unanyesa kukala Rais Ruto a mbere ya vilongozi a upinzani. Aidha pia utafiti uwo unanyesa kukala serikali ya broad based idzangamiza umaarufu na kufikira asilimia 30. Gago gadima kunenwa wakati kurihokala ure kudzambozwa ripoti iyo, na haho nangwa kukala mrengo wa Linda Mwananchi wa chama cha ODM udzapata uungwadzi mkono mbomu sana wa hadhi asilimia 73 kufikira vivi. Kwa hivyo haho kadri fendazho simanya vindakaladze, lakini kwa kufikira vivi achere analongoza nangwe Rais Ruto, lakini hata vizho umaarufu wa kwao udzahendadze, udzauya tsini. Hukirichana na riro ra hiri, vilongozi wa upinzani Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna magutira wadimi wa kuhenda kazi hamwenga kwenye nia yao ya kumusa Rais William Ruto ulongozini. Makiganena kurio maeneo ga Nyeri, Sifuna ambaye ni kilongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi wamba kukala upinzani kauna budi ila kuika tofauti zo kanda, kuungana na kuavoya Akenya kuwaunga mkono ili kuyusa serikali ya Kenya Kwanza ulongozini. Riri rikitimira, kivumbi kindakala kikomu. Ra hahu, mhehezi wa UDA David Kipsang Keter watangazwa mshindi wa utsaguzi wa eneo bunge ra Emurua Dikirr baada ya tume ya utsaguzi na mihaka IEBC kukamilisha shughuli ya uthibishwadzi na kutalwa kwa kura. Kulingana na IEBC, Bwana Keter ambaye anamanyikana na afuasi wa kwakwe here Dolarin wadzipatira kura 18,266 dhidi ya mpinzani wa kwakwe mbomu ambaye were ni Vincent Rotich almaarufu Pincent wa DCP aliyedzipatira kura 10,760. Angine marioshiriki utsaguzi uwo pia ni Gideon Koech wa chama cha NVP wapata kura 190, Cherono Despan wa PNU wapata kura 80 na Kiprono Rotich wa chama cha RLP aliyepata kura 62. Haya, hunaamba kukala gakala vizho kuko. Sino be gehu ni matso. Ra ne, ripoti idzadima kumboza sababu ama idzasema sababu za avulana anji kukatiza mashomo gao kuriko asichana. Wawahi hangine kutunganana na mvulana mthithe ambaye anakadiriwa kukala na miaka here 10, badala akale andakala sukuli, ye anakuvoywa umugulire peremende ama maizo barabarani, wakati wanafunzi angine makikala sukuli. Hangine wawahi kudzuza ni kwanoni k'a kilasini. Ripoti mbisha be vivi inanyesa kukala Kenya inapatwa ni tabu bomu sana ya kielimu kuno avulana anji makiricha mashomo kuriko asichana. Licha ya kiasi ama idadi yao kukala thithe kahi za ts'i ii, kulingana na sensa ya mwaka wa 2019, analume ni asilimia 49.5 ya at'u milioni 47.6 mumu ntsini, kuno anaache makikala ni asilimia 50.5. Hata vizho, utafiti wa shirika ra Usawa Agenda inanyesa kukala avulana atsano kahi ya 100 mario na umri wa kwenda sukuli k'ama sukuli, ikilinganishwa na asichana ane kahi ya 100. Ripoti hiyo yenye kitswa "Ni nini hali ya usawa wa jinsia katika elimu msingi yetu?" Be yadima kuanzishwa siku ya Jumane na inanyesa kukala avulana ma kwenye hatari bomu ya kuricha sukuli kwenye familia ambazo zinalongozwa ni anaache na hata zile ambazo zinalongozwa ni analume. Kilongozi mbomu wa Usawa wa Agenda, Daktari Emmanuel Manyasa, wadima kwamba hali iyo idzareha wasiwasi munji na kunahitajika utafiti zaidi ili kudima kuona ni hicho ambacho kindakala kinakolera. Haya, avulana makikala k'ama sukuli, hali zinakala komu zaidi kahi za ii ts'i yehu. Ra tsano na ra mwisho, SHA idzadima kusemera makongo ambago ganatatiza Kenya kwa unji. Hunangwa makongo ga mfumo wa kusohera here kukolola, mafua, maambukizi ga mumiro na pia nimonia ndigo ambago ganalongoza kwa visingwa ama kwa visingwa vinji zha kimatibabu ambazho vinafishwa kwa hazina ya afya ya jamii SHA. Ikala ni kulingana na ripoti mbisha ya mariho ga bima ya afya ya jamii SHIF. Ripoti iyo ya kurasa 166 yanyesa kukala zaidi ya asilimia 21.4 ya visingwa zhosi ambazho zhadima kushughulikirwa ni SHA kahi ya mwezi wa fungahe mwaka udziokira wa 2025 na mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 gahusiana na makongo ga mfumo wa kusohera. Hata vizho, licha ya kukala kongoe ni anji, garama matibabu ga kwakwe ni thithe ikilinganishwa na makongo mangine sugu. SHA tsini ya kilongozi mbomu Daktari Mercy Mwangangi yadima kuhala nafasi ya NHIF kukahere mfumo musha wa bima ya afya ya anatsi mumu ntsini. Kwa hivyo, kulingana na ripoti iyo, maambukizi ga mfumo wa dzulu wa kusohera here mafua na kikololi gatsangira zaidi ya asilimia 10 ya visingwa zhosi ama madai gosini. Nimonia na mkambe, yani bronchitis, pia zadima kuhala asilimia 5.7. Nyingine kikala ni makongo garyahu mathithe mathithe. Kilongozi mumwenga wa SHA wadima kwamba kukala makongo gago ni kutibiwa kwa garama thithe kukirira ushauri wa daktari, dawa za kawaida na hata Zha musinji. Makongo ambago ganadzaza anji sipitalini ndigo rahisi zaidi kutibu kwa upande wa bima. Pia wamba kukala ripoti iyo ya utafiti wa uchumi yanyesa kukala makongo ga mfumo wa kusohera galongoza kwa visa zha makongo kahi za tsi ya mwaka 2025 kwa visa milioni 15.4. Wizara ya afya yaonya kukala makongo gago vivi ni gosho bomu ra afya ya anatsi kuno makongo ga kifua kibomu, pumu na hata pia saratani ya mapafu gakikala ganangizeka. Ripoti iyo pia yadima kunyesa kukala makongo garyahu ga ndani here vironda zha ndanini gatsangira asilimia 17.8 ya visingwa zhosini zha SHA. Malaria nayo pia yambolera here janga bomu baada ya visa kungezeka kumbola milioni 3.8 mwaka 2024 hadi milioni 18.3 mwaka 2025. Ukongo wotsangira asilimia 9.8 ya visingwa zhosi zha asilimia 6.7 ya mahumizi ga SHA. Hata vizho, makongo ambago ganahumira mapeni manji zaidi ni saratani, makongo ga figo, moyo na huduma za uzhazi. Gago ndigo ambago ganambwa kukala ganahala nafasi zaidi. Haya, siricha sino kukala undadima kupata muktasari.